Mambo vipi mwana KOA TV? Kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Yes, baada ya kuachana Harmonize pamoja na Poshyqueen kulikuwa na maneno mengi sana kutoka kwa wale machawa wake wa Konde Gang. So Harmonize ameweza kuwaomba wale machawa wa Konde Gang ambao walikuwa wanamsema vibaya Poshyqueen, ameweza kuwaomba radhi kuwa watumie mitandao yao ya kijamii kuweza kumuomba samahani Poshyqueen, maana Harmonize ndo masharti aliyopewa na Poshyqueen kuwa awaambie wale machawa wake ambao walikuwa wanamchafua kwenye mitandao ya kijamii Poshyqueen baada ya kuachana na Harmonize. Harmonize alianza kwa kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story aliandika hivi, akawatagi kwanza majina kwanza ambao walikuwa wanaongea, akamtagi Mr Mpimbi, akamtagi Ostaz Juma, akamtagi Abi Kubanga, akamtagi meneja Dingano. Mlikuwa mnamsema tajiri ndugu zangu, akaweka alama, akaweka emoji ya kucheka, semeni mema anayonifanyia mtoto wa watu, akaweka emoji ya kulia, hapo akaweka emoji ya kushukuru. Siku nyingine muwe mnauliza kabla ya kuongea, ulizeni kwanza boss, unajiweza? Akaweka alama ya kucheka. Hata iteni media, okoeni usingizi wangu, ndio masharti niliyopewa huku. Maanake Harmonize anasema hapa kuwa Poshyqueen akaweza kuwataja kina Mpimbi, Ostaz, Kubanga pamoja na meneja Lingano kuwa walikuwa wanamsema vibaya sana. So ameamua kumwambia kwa Harmonize kuwa awaambie kuwa wajitokeze katika media na kuomba radhi, maana tayari Poshyqueen ameshampa umeneja wa kwenye kampuni yake ya kubeti ya Buku Milioni, na amesema masharti mmojawapo aliyopewa ni kuambia jamaa waite waandishi wa habari na wakili, maana sasa hivi Poshyqueen ameshakuwa boss, na amesema hapa mlikuwa mnamsema tajiri. Maanake alikuwa anamaanisha kuwa sasa hivi Poshyqueen kwa vile ameshakuwa manager basi tayari ni tajiri. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, na pia tupia comment yako kwa mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho Harmonize ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe. Ciao.